Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuanza mwaka mpya wa kazi 2026 tukiwa timamu na afya tele. Lakini ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuitisha bunge hili na kuwezesha bunge kufanya kazi chini ya Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Musa Azzan Zungu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kutupatia ratiba nzuri ya kuanza kwa kupata mafunzo, kupata uelewa hasa kwa wale wabunge wapya juu ya majukumu ya wizara tunazosimamia na taasisi ambazo zipo chini ya wizara hizo. Kwa kuwa mimi ni mbunge ambaye ninaendelea, si mbunge mpya, kwa maana nilikuwepo katika bunge la 12, lakini kwa bahati nzuri sana ni katika kamati hii pia ya elimu ambayo inasimamia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wizara nyingine. Kwa ni mtu ambaye kidogo nafahamu wapi nini serikali imefanya kwenye sekta ya elimu kwa ujumla, wapi tumefika na mwelekeo wa serikali au wa taifa kwa ujumla ni kwenda wapi. Sasa kwa kweli nitumie fursa hii kuipongeza sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita kwa mambo makubwa mazuri ambayo yamefanyika kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita katika bunge la 12. Moja ya maeneo ambayo kama Watanzania itabaki kuwa alama katika nafsi na vichwa vyetu ni mageuzi makubwa ya elimu ambayo yamefanyika, mabadiliko au maboresho ya mitaala ya elimu nchini. Wananchi wote tutakuwa mashahidi kwamba miaka ya nyuma kulikuwa na manunguniko na malalamiko, na hata kwenye majukwaa ya kisiasa watu wengi walikuwa wakipanda kwenye majukwaa. Moja ya ajenda ambayo ilikuwa inawapa umaarufu ni ukizungumzia elimu, kwamba elimu ya Tanzania ni mbovu, haifai, watu wanashindwa kujiajiri na vitu vya namna hiyo. Lakini baada ya muda na baada ya hasa ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kuamua kuchukua hatua kwa maana ya kuboresha mitaala mwaka 2023, tumeona katika majukwaa ya kisiasa hakuna tena anayezungumzia elimu ya Tanzania. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba sasa mambo yanakwenda vizuri na watu wana imani na mitaala mipya. Maboresho haya watu wana imani kwamba yatakwenda kuleta tija ambayo Watanzania wote na wadau wa elimu kwa ujumla wanayategemea. Matarajio yangu kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ambayo inafanya kazi kwa niaba ya Bunge kwa sekta ya elimu na taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Elimu ni kuona yale mambo mazuri makubwa yaliyokwisha anzishwa na serikali ambayo bado yapo kwenye mchakato wa ukamilishaji yanakamilika kwa wakati na wananchi wanakwenda kupata tija iliyotarajiwa. Lakini pili, natarajia pia kwamba ile ari na kasi au spidi ya utekelezaji wa majukumu tuliyoiona katika serikali ya awamu ya sita kipindi cha kwanza katika bunge la 12 itaendelea katika kipindi hiki cha pili cha awamu ya sita bunge la 13 ili kuonyesha namna bora ya kuweza kufikia matarajio hasa katika utekelezaji wa miradi ya vyuo vya kati hususan VETA ambao bado mingine inaendelea kujengwa, lakini kuendelea kuboresha namna nzuri ya kuweka vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika vyuo hivyo, makarakana, wakufunzi na vifaa vingine vya ufundishaji. Lakini pili, eneo la shule zilizojengwa, tumejenga shule nyingi za sayansi kipindi cha miaka 5 iliyopita. Takriban kila mkoa ulipelekewa shule ya wasichana ya sayansi, ukiachilia shule nyingine ambazo zilikuwa zinajengwa kwa utekelezaji wa mamlaka ya TAMISEMI. Sasa tunategemea shule hizo zipatiwe vifaa, zipatiwe walimu wa kutosha, zipatiwe mambo mbalimbali ambayo itaziwezesha kuwa shule bora za mfano na zenye kutoa tija ambayo inakusudiwa. Lakini tumeona maboresho ya mitaala na maboresho ya mitaala ya elimu ya juu pia. Tunategemea kwamba yote hayo yanakwenda kwa pamoja ili angalau baada ya muda nchini tusiwe tena tunazungumzia kijana kukosa ajira, tuzungumzie namna ambavyo tunatafuta fursa kwa ajili ya kuwaelekeza au kuwaonyesha vijana waweze kwenda kujiajiri na kuleta tija kwa taifa letu. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa wizara walioteuliwa kwa ajili ya kwenda kuongoza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kipindi hiki tukiwa kwenye bunge la 13. Profesa Adolf Mkenda yeye ni mzoefu kwenye wizara hii, tumekuwa naye katika bunge la 12, ameshiriki katika kufanya mageuzi au mabadiliko au maboresho makubwa ya mitaala, na yeye anajua namna ambavyo tumefanikiwa kama taifa katika kuweka hatua ya maboresho ya elimu nchini kupitia mabadiliko haya. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Mheshimiwa Wanu Kwa wale ambao hawafahamu, yeye ni mtaalamu mzuri sana wa masuala ya vyuo vya kati na hasa elimu ya amali. Na kwa wale ambao hawajui, Tanzania bara 2023 ndo tulianza kuweka mitaala ya amali kwenye elimu baada ya maboresho ya mitaala mipya. Lakini wenzetu wa Zanzibar amali imekuwepo kwenye shule tangu mwanzo, tangu kipindi cha nyuma, kwa maana wao ni wabobezi ama ni wazoefu sana katika masuala ya amali kuliko sisi wa Tanzania bara. Kwa hiyo Mheshimiwa Wanu Ameir kukaa kwenye nafasi ile ya naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, maanake ni kwamba atakuwa ni shock up absorber kwa ajili ya kusaidia sana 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 kukimbiza na kuweka vizuri masuala yote ya elimu ufundi na hasa elimu ya amali. Nimpongeze sana Profesa Caroline Nombo, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa sababu haya yote ambayo tunazungumzia yametekelezwa na yeye kama mtendaji mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na timu nzima ya wataalamu. Tunaamini kwamba wataendelea kutoa ushirikiano kwa Bunge kupitia Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Tamaduni na Michezo ili tuweze kufanikisha yale yote ambayo yamewekwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yanayohusu sekta ya elimu, lakini yale yote ambayo yamewekwa katika vipaumbele vya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutekeleza ili wananchi waweze kupata tija ambayo inakusudiwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.